Yo, mambo vipi? Fabi on Fs Sports kama kawa kama dawa, nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrending on Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kwa hivi sasa kuna habari kubwa baada ya mnyama kufika nchini Tunisia, na hii leo mnyama atakuwa kibaruani katika majira ya saa 1 usiku akiwa anamenyana na Sfaxien ya Tunisia. Na ikumbukwe mnyama katika mechi tano zilizopita mnyama ametoka kufanya vizuri akiwa ameshinda mechi zake zote katika ligi ya NBC, huku Sfaxien katika mechi tano zilizopita huku akiwa amepoteza katika mechi hizo zote. Kwa hiyo mnyama leo anaingia kama dominant, tunategemea ata dominate game kwa kiwango kikubwa ama kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mnyama anaingia katika mechi ya leo kama giant, huku mnyama akiwa na pointi 6 katika michezo yake mitatu iliyopita, akishinda michezo miwili akifungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo hadi hivi sasa klabu ya Simba ina pointi 6 katika, by the way, katika michuano ya shirikisho klabu ya Simba ina pointi 6 akiwa ni nafasi ya tatu, huku Constantine akiwa anaongoza kundi lao na namba 2 akiwa ni Bravos akiwa na pointi 6, Constantine na pointi 6 na Simba akiwa na pointi 6. Kwa hiyo hadi hivi sasa mnyama anatafuta tiketi ya kuingia robo fainali katika michuano ya kunako shirikisho. Kwa hiyo leo Mpanzu, Ahoua, Ateba wana kazi ya kufanya katika kuhakikisha klabu ya Simba anarudi nyumbani akiwa na pointi 3 ili kujihakikishia nafasi nzuri zaidi ya kushiriki ama kuendelea katika michuano ya shirikisho, kuendelea na hatua inayofuata ambayo ni robo fainali. Kocha Fadlu leo atakuwa na silaha zake muhimu ambazo akiwa anazitegemea katika michuano mbalimbali. Huku tukirudi katika michuano ya kimataifa, Simba amekuwa na muhimili mkuu ambao anamtegemea katika eneo la goalkeeping. Huyo si mwingine ni Musa Pinpin Kamara. Musa Pinpin Kamara amekuwa katika kiwango bora kabisa, na ikumbuke katika michezo ya ligi kuu Musa Pinpin Kamara amekuwa ni kipa ambaye anaongoza kwa clean sheet nyingi kushinda kipa yoyote. Huku namba 2 leo akiwa ni fullback Omar Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amekuwa na mwendelezo bora na tunamuona anahusika katika mabao mbalimbali katika utengenezaji wa nafasi katika kutokea upande wa kulia, amekuwa na kiwango bora kabisa namba 2 huyo Shomari Kapombe. Huku namba 3 akiwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior au wa kumuita Shabalala. Shabalala amekuwa ni muhimili mkubwa sana katika ubavu wa kushoto ama mbavu ya kushoto wa klabu ya Simba. Na huku namba 4 na namba 5, namba 4 akiwa ni Abdulrazak Hamza na namba 5 akiwa ni Che Malone Fondoh. Ukuta huo, ukuta wa Yeriko ukiwa unalindwa na Che Malone Fondoh, umekuwa ni ukuta ambao umeruhusu mabao machache sana katika ligi ya NBC. Kwa hiyo hadi hivi sasa Simba wamekuwa na ukuta bora, na kitu ambacho kinachowafanya wamekuwa bora msimu huu ni kuruhusu mabao machache. Huku namba 6 akiwa ni Yusuf Ali Kagoma. Yusuf Ali Kagoma amekuwa na consistency nzuri katika michezo ya nyuma ambayo imepita, na huku namba 8 akiwa ni Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma mkongomani huyo amekuwa yupo katika kiwango bora sana kwa hivi sasa ya katika michezo yote muhimu ya Simba amekuwa sometimes anauwezesha kupata matokeo katika mechi muhimu, mechi husika, basi anawapatia pointi 3. Huku namba 7 akiwa ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni usajili kutoka AC Vita. Elie Mpanzu ameingia katika dirisha dogo na tumemwona akiwa na athari kubwa sana katika timu pinzani. Anafanya mashambulizi kutokea kulia, kushoto pamoja na katikati. Huku namba 10 akiwa ni MVP Jean Charles Ahoua, MVP huyo kutoka Ivory Coast. Hana mambo mengi sana lakini namba zake zinatisha. Katika ligi ya NBC Jean Charles Ahoua amehusika katika assist 8 na huku akifanikiwa kufunga mabao 7. Hadi hivi sasa unaona GA yake, goal and assist, ni nzuri, akihusika katika kuassist mabao 8 na magoli 7. So far so good, amehusika katika mabao 14. Ya huku namba 11 ni Kibu Dennis. Kibu Dennis amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba katika kufanya mashambulizi pamoja na katika kuzuia. Basi Kibu Dennis amekuwa akitumika ipasavyo na amekuwa na energy ya kutosha katika dakika ya kwanza hadi dakika ya 90. Huku namba 9 akiwa ni finisher mzuri kabisa Leonel Ateba. Leonel Ateba hadi hivi sasa katika ligi ya NBC ana mabao 5. Kwa hiyo eneo la juu la Simba limekuwa na kuanzia katika kiungo cha ushambuliaji hadi kuelekea katika eneo la striker, kumekuwa na kasi sana katika eneo la Kuhakikisha wanapata vipi matokeo ama vipi mabao. Kwa hiyo kocha Fadlu leo anahitaji pointi tatu muhimu ili kujihakikishia katika nafasi ya robo fainali ama hatua inayofuata katika michuano ya shirikisho katika bara la Afrika. Hayo ndio alikuwa amejiri mwanamichezo mwenzangu, usisahau kusubscribe katika channel ya kupendwa FS Sports.